Naam basi Adura Van Sami, karibu sana, tuangazie ligi hii ya Uingereza na tuangalie je, mambo nani atakutana nani katika ligi ama michuano ya leo. Ligi ni ligi ya Uingereza, inaitwa Premier League baada ya kutalakiana na Barclays, benki ile ya Barclays, maana ilijulikana sana kwa muda kama Barclays Premier League, lakini sasa ni Premier League.
Yeah, kweli.
Naam, Burnley atakuwa nyumbani dhidi ya Stoke City. Adura Van Sami, tuendelee.
Na hapa naona kutakuwa na shida kidogo sababu Stoke City ni watu umeona mechi yao ya mwisho walipigwa jiji Leicester City na kutakuwa na kazi ngumu hapa. Mimi naona kwa ubashiri wangu naona hapa Stoke inaweza toka na ushindi.
Stoke City
Stoke inaweza toka na ushindi. Burnley bado wanasuasua, watakuwa nyumbani, lakini inategemea pia.
watakuwa nyumbani bro, mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa pia.
Tuna timu ya Chelsea juzi na Crystal Palace ilifanya vipi? Ilipigwa. So saa hii hakuna mchezo wa kwao. Saa hivi inategemea kwa saa hii tuko what we call mental. Sababu inafika mahali dakika tuko saa hii hata kocha mwenyewe hawezi, sasa itabidi wachezaji wenyewe wajitolee. Na hapa Burnley naona kutakuwa na kazi nzito.
Naam, Leicester wametangia kumpiga kalamu kocha Claudio Ranieri, wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri sana. Weekend walishinda na hii leo basi atakuwa nyumbani dhidi ya vijana David Moyes. Moyes bwana ameandamwa na shutuma nyingi, sijui kama ataweza kukwamua Sunderland kutoshushwa daraja mwisho wa msimu. Adura.
Sunderland sijui kwa nini paka kwa sasa bado wako na kocha David Moyes, sijui naweza sema ni kwa sababu Sunderland wamekuwa wakisuasua, tumeona mechi mingi sana Sunderland wameweza kupoteza kwa kuanzia mwezi wa Januari, ugenini wamekuwa wakipoteza, lakini hapa naona ni kama tu hii itakuwa tu pia mechi ya kujipima nguvu kwa Leicester wakijitayarisha maybe kombe la Champions League.
Nyumbani, ugenini wanapoteza.
Sababu Leicester nimeona wako kwa good form. Juzi nimeona wakimpiga Leicester wakiwa away tu Stoke City, sorry, wakipiga Stoke City wakiwa away.
Stoke. Stoke.
So nina imani ya kwamba saa hii bado Leicester inataka kuponyoka katika ile relegation battle la pale chini.
Maanake walikuwa kodolea macho shoka la mchujo.
Sunderland mi hapa tu ni ile tu ile wanasema ile kujaribu kuona nani atakuwa namba 3 from the bottom kuelekea chini mpaka namba 20. Lakini hapa Sunderland tuwatoe kabisa, hapa tuwatoe.
Kwa hivyo tufiche hapo Sunderland kabisa.
Aha.
Naam, kwa hivyo kulingana na Dura Van Sami apiga upatu Stoke na Leicester. Watford dhidi ya West Bromwich Albion.
Hii mechi itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kwanza niliona mechi yetu kati yetu na West Brom tulikuwa na
Mechi yetu wewe ni wapi bwana?
Mimi shabiki wa Manchester United.
No, Gor Mahia ama ni AFC Leopards ama Real Madrid yetu ni yetu gani hiyo?
Ah, hapana, hapana. Mimi shabiki wa Manchester United na mechi yetu dhidi ya West Brom ambao walicheza katika Old Trafford, niliona jinsi walikuwa wanacheza, jinsi walijitolea, jinsi pia upande wa ulinzi wao ulikuwa mzuri sana. Na hapa naona Watford watakuwa na kazi ngumu, licha ya kuwa na striker wao ambao wanamtegemea Ighalo, naona watasumbuana na timu ya West Brom, lakini hapa kwa wawekezaji hapa naona kutakuwa na sare baina ya Watford na West Brom, sare ya mabao, watafungana, lakini mechi yote itaisha sare.
Lakini sare ya mabao itakuwa sare. Haya, nizungumzie hapo maanake umesema sisi nyinyi.
Mechi hii itakuwa mechi ngumu sababu ukiangalia Manchester tuko na Manchester United wana alama 53. Ukiangalia hii timu ya Everton wako na alama 50, whereby hizi timu mbili Everton ikishinda huenda timu ya Arsene Wenger ambao unajua mechi yao si leo, lakini huenda timu ya Arsene Wenger itakuja paka nambari 7. Na hapo pia itategemea pia na mechi ya sisi tukicheza kati ya sisi na Everton, sababu ukiona ile gawa, tuko na mechi moja imebaki, Manchester bado kuna mechi moja na nafikiri hiyo mechi moja bado tukipoteza mechi ya leo itakuwa kazi, lakini Kuka Zlatan anarudi na pia tuko na Wayne Rooney waza pia anarudi. Upande wa Everton Lukaku amekuwa akifunga mabao mingi, tumekuwa tukiona ambao, lakini juzi wakipigwa na Liverpool mechi hii itakuwa ngumu. Sasa hapa mimi naona kwa wawekezaji, unajua mimi siwekezaji mpira wa Manchester United. Kwa wawekezaji hapa kutakuwa na mabao. Kutakuwa na mabao.
Kutokana na mabao, lakini unapiga nani upate kushinda?
Ndio. Nampigia Jose Mourinho pato sababu saa hii Ziti kukaa Zlatan amerudi na pia Rooney amekuja pale, Ander Herrera pia ameweza kurudi na hapo pia tuko nyumbani.
Na Ander Herrera pia.
So kuna ile atmosphere sana mashabiki pamoja na University ya Manchester wana expect Manchester United waweze kutoka hapa na ushindi, lakini itakuwa kazi ngumu.
Lakini nyumbani huwa mshindi, huwa ni sare tu.
Nyumbani itakuwa kazi ngumu.
Jana nilikuwa naangalia zile sare ambazo mmekuwa nazo ni 11.
Zimekuwa mingi, 11 kabisa.
Mmepoteza mechi tatu, lakini sare 11, ndio maana mko katika nafasi hiyo ya tano.
Sare ni mingi, 11. Sasa ni kama tu inabidi, lakini niko na imani ya kwamba hapa kama si hapa tutapoteza. Kupoteza hapa Manchester hatutapoteza. Lakini hapa mimi naona kutakuwa na sare ama tushinde. Everton sioni. Ndio.
Kauli hiyo Adura Van Sami. Amekuja hapa kutoka Vihiga kuja ofisi zetu za Nairobi kuuza sera za Manchester United. Naam.